Ni mwezi wa Mama Maria, karibuni tutafakari matendo ya Rozari.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, watoto watatu wa Fatima yaani Lúcia alikuwa na umri wa miaka 10, Yacinta Marto alikuwa na umri wa miaka 7 na Francisko Marto alikuwa na umri wa miaka 9 walipotokewa na Bikira Maria wa Fatima kuanzia tarehe 13 Mei mwaka 1917 huko mjini Fatima. Baada ya kuwatokea watoto hawa wa Fatima, aliendelea kuwatokea kila ifikapo tarehe 13 ya mwezi Mei na hatima yake ilikuwa ni tarehe 13 Oktoba, wakati walimwengu walipokuwa wanateseka kutokana na Vita Kuu ya Kwanza ya Dunia. Bikira Maria akawapatia ujumbe wa matumaini uliokuwa unafumbatwa kwa namna pekee katika toba na uongofu wa ndani, sala na kwamba Mwenyezi Mungu daima anatembea katika historia ya maisha ya waja wake. Huu ni mwaliko kwa waamini kumtumainia Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu, kwani yeye ameushinda ulimwengu. Kumbe ujumbe wa Bikira Maria kwa watoto wa Fatima unaweza kufupishwa kwa maneno makuu matatu: sala, toba na uongofu wa ndani. Sala ni majadiliano ya kina kati ya mwamini na muumba wake, majadiliano yanayomwongoza mwamini kuelekea katika maisha ya uzima wa milele. Waamini wanachangamotishwa na Mama Kanisa kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu kwa kuwa na mwelekeo mpya katika maisha yao. Bikira Maria wa Fatima anawaalika waamini kuchuchumalia utakatifu na kuendelea kusali kwa ajili ya toba na uongofu wa ndani kwa kujiweka wakfu kwa moyo wake mtakatifu. Bikira Maria anawaalika waamini kusali rozari takatifu ili kuombea haki, amani na maridhiano duniani. Hii ni changamoto endelevu na fungamani hata kwa walimwengu wa nyakati hizi. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco Dominika tarehe 16 Oktoba mwaka 2022 mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani amesema kwamba shirika la kipapa kwa ajili ya makanisa hitaji Jumanne tarehe 18 Oktoba 2022 inaragibisha kampeni ya kusali rozari takatifu kwa ajili ya kuombea amani duniani, kampeni inayolenga kuwashirikisha watoto zaidi ya milioni 1 kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Tangu sasa Baba Mtakatifu anapenda kuwashukuru watoto na waamini wote wanaojiunga nao kwa ajili ya kusali ili kuombea amani nchini Ukraini na katika nchi zote ambamo vita bado inaendelea kusigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Kuna watu wanaoteseka kutokana na vita, uhalifu, umaskini na magonjwa. Kumbe ujumbe wa Bikira Maria kwa watoto wa Fatima unafumbatwa kwa kiasi kikubwa katika Injili, kiasi kwamba Fatima inakuwa ni shule ya imani na ushuhuda wa maisha ya Kikristo, na Bikira Maria ndiye mwalimu wake mkuu. Anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwa na imani kwa Kristo Yesu na kamwe wasikatishwe tamaa na janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19, athari za mabadiliko ya tabia nchi, vita kinzani na majanga katika maisha, tawala za kifashisti na kikomunisti, tawala ambazo zimedhalilisha haki msingi, utu na heshima ya binadamu kiasi hata cha kutaka kumng'oa Mwenyezi Mungu katika maisha na vipaumbele vyao. Kilio cha waamini wakati ule kilikuwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu asimame mwenyewe na kujitetea. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mwaliko wa kujiunga kusali rozari takatifu siku ya Jumanne tarehe 18 Oktoba 2022 ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.